Afu na mashaka hiyo barua iliandikwa nini?
Na shuleni haijawahi kukamatwa barua yako Ima?
Dedix.
Hapana.
Ah, ilikamatwa nyumbani.
Nyumbani.
Kwa hiyo shule ulikuwa unajitahidi kweli kuzificha. Ulikuwa unampa barua muda gani?
Alafu unajua, ngoja sasa nikwambie. Unajua ile issue ya msingi tulikuwa na tabia kwamba unampa kamchumba unakapa bwana niandikie. Unakumbuka notes?
Ah, okay.
Kwa sasa ile unawekewa katikati, baada ya kuandikiwa unawekewa katikati.
Kwa kumbe uliomba uandikiwe.
Nimekupa mbinu za kivita.
Okay. Shangazi, ngoja Mwaka.
Wewe hujaandikiwa bana.
Na barua zimeandikwa.
Mwaka ngoja nikuulize hapo hapo tena.
Ukishapata kamchumba kanakwambia bwana nakuandikia notes bwana.
Sasa hapo hapo Mwaka nikuulize swali
Na anakubebea begi la madaftari.
Swala ni mwalimu aje aseme wewe mbona mwandiko wako sio huu?
lingine pia.
Nani kaandika hapa? Utataja wote. Nani kaandika wa kwanza hapa, nani wa pili hapa, nani wa tatu hapa?
Yaani mwandiko ni tofauti.
Tunajua mwandiko wako ni mkubwa, mchafu.
Sasa sisi tunajua tu kama kamanda, kwa kamchumba lazima kaandike pale.
Na hapo sasa unajikuta maskini Mungu anarembesha mwandiko ili mradi daftari hata yeye ukiangalia daftari lake mwandiko wake sio kama alokuandikia wewe.
Dada anabumba mwandiko. Sasa anamwandikia bebe.
Ah. Na nije bana
Kwani shangazi hujaandika na wewe?
nimwandikia nani? Nimwandikie nani?
Hata monitor.
Mwaka, baada ya hiyo barua kukamatwa pale na Maza kuipeleka shuleni.
Dada usitaki kujua kilichoendelea.
Ila fimbo ulikula.
Afu yule bibi mkubwa akaja akampa mzee, ndo balaa lilianzia hapa. Afu kamanda si kamanda, mzee alikuwa soja. Mzee Mwakaluka mstaafu saizi kamanda. Pigwa stiki nyingi sana.
Bas, ishia hapo hapo. Hiyo barua ilikopo sio masuala mambo ya masomo.
So ya masomo tumepata majibu.
Kama mpaka mzee akapiga na
Masomo alianza mwanzoni, sema hapa katikati dada akachanganya kipengele. Shangazi naomba uniache. Tunakumbushana zamani.
Aise.
Na huko ndiko tunakoelekea kwenye mambo hayo. Na leo kwenye mambo hayo bana tunajadili humu ndani. Ni jambo gani ambalo ulishawahi kulifanya ukiwa mdogo? Yaani ukilikumbuka sasa hivi? Kwa kweli nasema hivi hizi zilikuwa ni akili zangu kweli ama
Ima kiboko. Ima. Na wakati unakumbusha hivyo, kuna wengine ambao nyewe mkoa mfui nguo zenu za shule, mashati mnawapa mabinti.
Tunakumbushana. Unampaje binti shati?
Unampa akakufulie shati la shule. Likija limepigwa blue
Sema kweli.
Na mapanga.
inang'aa Na mpaka pametengenezwa box.
Hapa mgongoni kulikuwa na hivi ilikuwa inakunjwaje ile?
Mapanga.
Mimi sijui.
Mabinti mlikuwa wataalamu.
Sijui.
Nashangaa shati ina panga refu. Imepita kati.
Chuma kinawaka.
Mambo ni mengi sana ambayo yamefanyika tukiwa watoto bwana.
Umeona eh?
Ni mengi sana.
Tunakumbushana leo ni way back.
Leo ni way back. TBT, Throwback Thursday. Vitu ni vingi sana. Hebu tuambie kupitia namba zetu.
Shangazi ana jambo lake anashindwa kulizungumza.
Jambo gani labda ambalo unahisi mimi ninalo? Jima, kuna jambo lolote ambalo unahisi mimi ninalo? Mimi najaribu kutafakari hilo la kwako. Yaani kama hujajua, yaani najaribu si ndio ni mapito?
Sasa katika hayo ni mapito. Wewe
Na mapito waga nakumbukwa. Silo.
hujaandikiwa barua?
Barua zimeandikwa.
Moja ya barua unayoikumbuka?
Barua
Na karatasi yake ilikuwaje?
kwanza, alafu mimi kuna nyimbo, kuna barua zingine ilikuwa ni nyimbo tu zinaandikwa.
Chini dedication pale.
Yaani kuanzia mwanzo mpaka mwisho ni nyimbo tu, yale mashairi. Na watoto kipindi hicho walikuwa wanameza sana nyimbo.
Wimbo.
Tofauti na sasa hivi mtu anaenda na biti tu.
Okay.
Yaani anasikiza nyimbo fulani anakuandikia yale mashairi.
Dedication yako.
Unakuta imefungwa vizuri. Lakini kwa shule ambayo mimi nilisoma zilikuwa zikija barua lazima kwanza ofisini zinapitiwa, zinasomwa vizuri.
Huyu nani katuma hii barua?
Nani katuma hii barua?
Na kaandika nini?
Kaandika nini? Baada ya hapo kengele inagongwa. Mnaitwa pale assembly. Unaambiwa fulani njoo, unafika, soma hii barua yako ilivyoandikwa.
Mbele ya wenzako.
Mbele ya kuanzia form 1 mpaka form 4. Unasimama pale na barua yako. Walimu wamejipanga. Soma barua ilivyoandikwa. Ndugu yako, kama kuna chochote ambacho kimeandikwa hutaki kuacha hata nukta, kwa sababu tayari barua zile zilikuwa zimeshapitiwa.
Alafu kute ni shule, labda ni shule ya wasichana peke yake.
Si ilikuwa ni mchanganyiko.
Nakumbuka kuna kipindi shule ambayo nilisoma mimi ilikuwa ni shule ya wasichana peke yake. Ilikuwa tukienda debate lazima tunaenda kwenye shule za nyika.
Hizo mbinu kuwatengeneza kidogo kisaikolojia.
Baada ya zile debate kumalizika, shangazi, wiki inayofuata
Kifuatacho?
Mama anang'ang'ania kifuatacho, mwacha malize.
pale kwenye lile sanduku lile la kupokea barua, barua ni hivi zimejaa.
Ukiangalia hizi barua zimetoka wapi? Zimetoka kwenye ile shule ya wavulana ambayo tulienda.
Zinahusiana na nini?
Sasa barua pale zinavyofanyika ndo wanaanza kuzipitia, kuzifungua. Alafu wanakuja kusoma pale assembly.
Lakini mimi kwangu mimi ni wapongeze wale.
Kuzisoma.
Kwa sababu wanaanza kuchukua tahadhari mapema. Au unaona sio sawa?